Wanyama tunawakamata, tunawachinja, tunawala, tunawapandia kutupeleka safari zetu, tunawabebesha na mazigo wengine. Yote Allah kawatiisha kwetu, wanatii. Tena saa nyingine na matusi tunawatukana na kuwapiga na marungu. Yote ni kwa sababu ya kutiishwa. Kapewa amri, yeye ndio ibada yake aliyowekewa na Allah, atutii. Lakini mwanadamu hakuwa na uwezo wa kuweza kumkamata ng'ombe akampiga na marungu, atikambebesha na mzigo twende. Akiamua kama Allah anamwambia hebu leo kataa, wala mwanadamu huwezi kumsogelea. Lakini ndio ibada yake anatekeleza. Namkamata, unamfanya kitoweo, namberua chini, namchinja, anakubali. Yote ni utiifu tu. Tena hata kama anajua unakwenda kumchukua peke yako, watu wataka kitoweo cha sikukuu, unakwenda kumchukua huko shamba, na mwenyewe ajua anaenda kuchinjwa, wewe uko mmoja peke yako huko, unamleta kweli huko? Mimi najua wewe unakwenda kunichinja, hapa nilipo sina nguvu, uje unichukue huko mmoja kama wawili, wewe nafikiri itakuwa mbinde kwanza. Lakini anakubali, anamtia panga, unakwenda naye huyo, unakwenda unamweka sehemu mpaka unakwenda kumfungua na kisu chako mkononi, anakiona, anafata, unamchinja. Mimea hivyo hivyo Allah kaitiisha kwetu, inatutii, napanda, inamea, inakutumikia kwa ajili ya kupata wewe chakula. Wakati mwingine unaikata, sijui ndio kuni, sijui na hivi na hivi, yote imetiishwa kwetu, inakubali. Basi tulipe shukurani, ndio kama vile walivyo Makuraishi, faliabudu rabba hadha albayt, sababu wamepata utukufu kwa sababu ya ile nyumba, wameheshimika kwa sababu ya ile nyumba, basi walikuwa walipe shukurani kwa kumwabudu Mola wa nyumba ile. Alam tara anna Allaha, hivi hujaona we mtume au Muislamu ya kwamba Allah sakhara lakum, amevidhalilisha kwenu, amevitiisha kwenu, ma fi ardhi, vyote vilivyoko duniani, vyote vilivyoko duniani, alfanya unavyotaka. Kuna madini tofauti, vyote vinamtii mwanadamu. Manyuklia watu wanatengeneza, yote huko duniani yanamtii, anachotaka yeye anafanya. Walfulka, na hata marekebu hizi, vyombo vya baharini, jahazi, mameli. Hivi shekhe, hujiulizi ukiichukua shilingi ukiitia kwenye bahari au kwenye maji inazama, lakini eti meli lenye mavyuma linaelea tena linabeba na mazigo makubwa, makontena na mengineo, linatembea kwenye bahari ya kina kirefu sana. Au kitumbwi kidogo sana, kijahazi kidogo sana, kimashua kidogo sana chenye mbao dhalili tu, inatembea katika bahari. Tena watu hawana habari, wanaimba kabisa, wameweka tutangalao wenyewe, wanasema sijui ndio wanakwenda Joshi, sijui wanakwenda wapi, sijui nikakufuru mimi, sijui hayo misemo ya baharini. Wanatembea. Yote hii Allah kawatiisha, kautiisha upepo ukusukume ukipeleke unakotaka, kaitiisha ile kile kitumbu au sijui kidude gani kikubebe kikupeleke unakotaka. Tajri fil bahari biamrihi, yote hayo yapita kwenye bahari kwa amri yake Allah, kwamba Allah kavipa amri, mbebe huu, wabebe hawa, wabebee mizigo, wapeleke. Wala sio kujidanganya kwamba kwa sababu mdude kubwa. Hakuna hivi duniani, sija uhakika kuna chombo ambacho kimetengenezwa kikubwa zaidi kuliko lile meli walioliita watu Titanic, sijui lishatengenezwa kubwa kuliko lile, lakini lilizama.
na lilikatika vipande viwili. Wenyewe walijua haliwezi likazama lile. Sasa ikiwa madude kama hayo yanazama na katika, sisi tunapanda viboti vidogodogo tu. Yote haya tajri biamrihi, tajri fil bahari, vinapita katika bahari, biamrihi, kwa amri ya Allah. Lakini si hilo tu, wayumsiku samaa, pia Allah ameizuia mbingu, antaka ala al-ardhi, isidondoke huku ardhini, iko imekaa kule kwa amri yake vile vile. Ingeweza kuanguka ile ikatuelemea huko, lakini haijafanyika hivyo. Si kwamba hawezi Allah kufanya hivyo, lakini imekaa kule iliko biamrihi, kwa amri ya Allah. Kuna yule mwanaanga mmoja nimemsahau jina lake, wa Urusi, alipokwenda huko juu, aliporudi anaulizwa kwa waandishi wa habari, katika ulipokwenda huko juu, katika maajabu uliyoona yepi? Akasema katika ajabu moja niliyoliona kubwa, nilipofika huko juu, akiwa kwenye vyombo vyao zile vya kurukia kwenda juu, anasema niliiona dunia kama kitojo tu fulani hivi, yaani bado ashapanda juu sana. Sema dunia niliiona kwa chini kama ni kitojo kidogo sana, alafu kinaelea katikati. Huku chini hakuna kitu kimeshikilia, wala juu hakuna labda nyororo fulani limezuia, kipo tu katikati kinaelea. Asema nikawa najiuliza, nani imezuiwa na nini hii dunia? Ningesoma Qur'ani ningejua nani anazuia. Allah asema wallahu yumsiku samaa, Allah anazuia nini? Mbingu antazula, isidondoke. Ndio tuko kwenye hicho chombo shekhe, tunatembea kwa maguvu yetu, tunabeba na madude mazito yamo. Kidude chenyewe kilichotubeba kiko angani, kidude kidogo sana. Allah kwa ufundi wake tu ameweka katikati, akaweka pawa chini na juu pawa fulani, wanaita nguvu zile, na pembeni iweze kukaa sawa sawa, kisiende huku wala kisiende huku wala kisende chini wala kisende juu. Yote hii ni kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala uweza wake. Wayumsiku samaa, Allah anazizuia mbingu antaka ala al-ardi, zisidondoke duniani, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Kama zilivyoweza kukaa kwa idhini yake, basi vile vile zinaweza zikadondoka kwa idhini yake. Sema zidondoke, basi shekhe, tumekoma huko, na vikadondoka vitu. Inna Allaha, hakika Allah binnasi, kwa watu, ala raufu, ama Allah mpole, rahimu, ana huruma. Yaani dude hili lote kwamba Allah mbingu kazizuia, akisema naachia huko, hakuna tena duniani hakuna tena wa viumbe. Viumbe wenyewe wanavyofanya maudhi, wanamuudhi Allah asubuhi, jioni, mchana, halafu yeye bado anawazuilia tu mbingu zisiwadondokee, anawadhalilishia vitu duniani vinawatii tu, wewe wakubali? Yaani wewe na mwanao tu hakukubali wewe, unachomwambia hataki, utaratibu uliomwekea ulioweka nyumbani kwako haufati, waendelea kumpa chakula tu wewe, umpi shekhe, na makwaju na mateke na mangumi makali sana utamweka. Allah twamkufuru, twamuasi, kashikilia mbingu, kaizuia isitudondokee, katudhalilishia vitu duniani, tunasafiri baharini, sio ndio kibiruka tu kile kiboti, sio kisanzima nini kama nini, Allah kuepusha mbali. Kiruza basi mkaona kama mnaweza kuogelea mkaogelea, lakini Lakini yote hayo hayafanyi, bado anatupa salama, tunaishi. Kwa nini? Binnasi la raufur rahim, mpole sana Allah. Upole wake ndio unatupelekea sisi kukufuru, kwa sababu tunaona tunakufuru halafu tuko salama bado. Ingekuwa tukufuru anatuchapa pale pale, tungekoma, na ingekuwa hakuna tena viumbe duniani, kama alivyosema mwenyewe, walau yuajilu Allahu nnasa bima kasabu, Allah ingekuwa anawaharakishia watu kuwaadhibu kwa kile walichochuma. Ma taraka ala wajhi al-ardhi min dabba, ungekuwa hakuna tena katika ardhi hii hata kiumbe kimoja chenye kutembea, ungekuwa hakuna. Kwa hiyo haya yote yanasababishwa ni kwa sababu Allah ni raufu binnasi. Binnasi la raufu, ni mpole sana, ndio maana anatuachia tu. Lakini rahim, ana huruma, atuhurumia. Jua hawa bana wanavyonikufuru, nikisema naziachia hizi mbingu nazipa amri zidondoke, hawa wameangamia. Nikisema mimi bahari niipe amri wameze hawa, ingewameza. Na mifano jamani ipo duniani. Tukumbuke tu kwenye ile tsunami, Allah tuepushie mbali, sikarudia tena. Ilivyokuja ile tsunami kule, sijui Indonesia, sijui wapi, bahari ilipewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hebu leo nataka niwaonyeshe hawa, maana wamezidi tena, kama kwamba wanasahau kwamba hakuna muumba. Yani kama kwamba Allah alikuwa anawaambia innani ana Allahu faman antum ya sukanul ardh. Kwenye fukwe watu wanatumia vibaya, wanafanya fuska kwenye fukwe, wanamuasi Allah. Kiumbe bahari inaona yale maasi wanayoyafanya waja wa Allah, kumwasi Allah kupitia kule baharini waliko. Wallahi, viumbe hivi vya Allah vinakuwa vyasikitika sana kumuona mwanadamu anamuasi Allah halafu yuko kwenye mgongo wa ardhi hii. Ardhi pia nayo shekhe inatusikitikia sana, kila siku inasikitika kwa Allah kwamba ya Rabbi, hebu nipe amri hii, amri iliyonipa kwamba niwabebe tu hawa hali ya kuwa wabebaji wenyewe hawajikazi, wajiregeza. Hebu nipe amri siku moja na mimi niwe laini kidogo, wapenye huko kwenye ardhi yangu, wakae ndani ya tumbo langu. Lakini Allah hajatoa hiyo amri, na kuna baadhi ya maeneo Allah saa nyingine huruhusu hilo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliruhusu bahari ifanye kazi yake, ndio ikafanya kile ilichokifanya katika ile tsunami. Mie na wewe watembea tu baharini sawa tu. Huu ni upole wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana twadeka, tunaita kwa lugha ile sema twadeka. Hata mtoto shekhe, ukimpenda sana mpaka akajua huyu mimi napendwa, kidonda shekhe anadeka. Ona sisi twadeka sana kwa Allah subhanahu, kwa kuwa tajua Allah ni raufu tena rahim. Alam tara anna Allah, hivi hujaona wewe kwamba Allah sakhara lakum ma fil ardi, amekutiisheni vyote vilivyokuwa ardhini, amefanya vitiifu kwenu. Walfulka tajri, pia katiisha hata majahazi mavyombo baharini yanatembea biamrihi, fil bahari, katika bahari, biamrihi, kwa amri yake. Lakini wayumsiku samaa, na pia anazizuia mbingu, antaka ala al-ardhi, zisidondoke katika ardhi, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni yake. Kwa maana Allah iko siku wakitaka zidondoke zitadondoka. Kwa nini hasa Allah hazidondoshi wakati wenyewe hawa walioko ardhini wanamkera sana Allah subhanahu wa ta'ala? Sababu inna Allaha linnasi, hakika Allah kwa watu la raufun, ni mpole, rahim, ana huruma sana, anawahurumia, lakini wenyewe hawataki kuhurumiwa. Alam tara ayuha rasul, hivi hujaona wewe mtume, anna Allaha dhallala laka, kwamba Allah amekudhalilishia wewe, walinnasi, na watu wote, ma fil ardhi, yote vilivyoko duniani, min addawabi, miongoni mwa wanyama, waljamadi, na vitu vigumu vigumu visivyo na roho, Vyote hivi kavidhalilisha kwetu, kavitiisha kwetu, limanafiikum, kwa sababu ya manufaa yenu, wa hajatikum, na kwa sababu ya shida zenu mnahitaji. Wadhallala lakum sufuna, na pia akaidhalilisha kwenu majahazi, vyombo vya baharini, tajiri fi bahari, vinapita katika bahari, biamrihi, kwa amri yake. Wa taskhiruhu min baladi, na vile vile kuyadhalilisha, kuyatiisha mavyombo hayo kukutoeni kwenye mji fulani, ila baladi, mpaka mji mwingine. Unasafiri kutoka huku mpaka wapi? Kutoka China mpaka Tanzania, unabeba na madude juu yake. Wayumsiku samaa, na anazizuia mbingu, hata la tasquta ala al-ardi, ili zisidondoke katika ardhi, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni yake. Falau adhina laha, lau Allah engezipa idhni, engeziruhusu hizo mbingu, antasquta alaiha, kwamba zidondoke kwenye ardhi, lasakatat, zingedondoka. Inna Allaha binnasi, hakika Allah kwa watu, la raufu rahim, ni mpole na ni mwenye huruma sana. Kivipi? Haithu sakhara lahum hadhihi al-ashya, pale alipowatiishia wao vitu hivi vikawatii, yote yaonyesha ni upole wake. Ma fihim, yani akawatiishia vitu pamoja na yale walionayo, min dhulmi, katika dhulma mbalimbali wanazozifanya, alafu anawatiisha viumbe wake. Alam tara ayuha rasul, hivi hujaona we mtume, anna Allaha dhallala laka, kwamba Allah amekudhalilishia wewe, walinasi, na watu wote, ma fil ardhi, vyote vilivyoko duniani, min addawabi, miongoni mwa wanyama, waljamadati, na vitu visivyo na roho, yote visivyo na uhai tunaita sijui, limanafiikum, kwa sababu ya manufaa yenu, wa hajatikum, na kwa sababu ya shida zenu mlizo nazo. Wadhallala lakum sufuna, na akakudhalilishieni nyinyi majahazi, mavyombo ambayo tajiri fil bahari, yanapita baharini, biamrihi, kwa amri yake. Wataskhiruhu, na kule kudhalilishwa kwake, kutiishwa kwake mavyombo hayo, min baladin, kukutoeni kutoka mji fulani, ila baladin, mpaka kwenda kupelekeni mji mwingine. Wayumsiku samaa, na anazizuia mbingu, hata la tasqutu ala al-ardhi, ili zisianguke katika dunia, katika ardhi hii, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni yake. Falau adhina laha, lau Allah engezipa idhni, engeziruhusu zidondoke, an tasquta, zidondoke, alaiha juu ardhi, basi la saqatat, zingedondoka. Inna Allaha binnasi, hakika Allah kwa watu, la raufun, ni mpole, rahimun, na ana huruma. Haithu sakhara lahum, dalili ni kwamba pale alipowatiisha kwao hadhihi ashya, vitu hivi vyote, ma fihim, pamoja na yale walionayo wenye kuyafanya, min dhulmi, katika dhuluma walizofanya, hawakustahiki kufanyiwa hivi kwa sababu ya dhuluma zao, lakini Allah ndo anawafanyia. Wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiye ambaye ahyakum, aliyekuumbeni, aliyekuhuisheni, kwa maana aliyekuumbeni ndio yeye. Thumma yumitukum, baada ya kukuhuisheni, baada ya kukuumbeni, thumma yumitukum, kisha atakufisheni. Thumma yuhyikum, mkishafishwa kisha atakufufueni tena kwa ajili ya malipo. Innal insana, pamoja na yote hayo, lakini mwanadamu la kafuru, bado ni mwenye kukataa kumkataa Mola wake, anashindwa kulipa shukurani. Wa huwa alladhi, na Allah ndiye ambaye ahyakum, amekuhuisheni, yani amekuumbeni, ndio yeye. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni. Thumma yuhyikum, kisha atakufufueni baada ya kufa. Lakini pamoja na yote hayo kuonyesha kwamba Allah atawafufua, lakini bado innal insana, hakika mwanadamu la kafuru, bado ni mwenye kukufuru, kumkufuru Mola wake. Wakati haikupaswa kwa yule mwanadamu anayejua kwamba mimi kaniumba, halafu yeye ananifisha, halafu atanitoa tena kuja kuniuliza, basi asingekuwa mwenye kumkataa huyo. Wallah huwa alladhi, Allah ndiye ambaye ahyakum, aliyekuhuisheni, aliyekuumbeni, haithu aujadakum, pale alipokuleteni duniani, baada an kuntum maadumina, baada ya kuwa nyinyi hamkuwepo kabisa. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni, idha nqadhat amarakum, pale pakimaliza amarukum, umri wenu ukiisha wa kukaa mtafishwa. Thumma yuhyikum, kisha atakufufueni baada mautikum, baada ya kifo chenu, liyuhasibukum, kwa ajili ya kukuhesabuni, ala amalikum, juu ya matendo yenu, wayujazikum alaiha, na kukulipeni juu ya matendo hayo. Innal insana lakathiru ljuhdi, hakika mwanadamu ni mpingaji kweli kweli. Kathiru ljuhdi, yani ni mwenye kupinga sana, linaamillahi, kupinga neema za Allah, ma annaha dhahira, pamoja na kwamba neema hizo ziko wazi kabisa, zinaonekana, lakini anampinga Mola wake. Kwa nini? Biibadatihi maahu ghairahu, kwa kule kuabudu kwake mwanadamu huyo, maahu, kumwabudu pamoja na Allah, ghairahu, na wengine, kachanganya akamshirikisha. Wallahu huwa alladhi, Allah ndiye ambaye ahyakum, aliyekuumbeni, haithu aujadakum, pale alipokuleteni duniani, baada an kuntum, baada ya kuwa nyinyi maadumina, hamkuwepo. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni, idha nqadhat amarukum, ukimaliza umri wenu wa kuishi, muda wenu wa kuishi, mtakufa tu. Thumma yuhyikum, kisha atakuhuisheni, baada mautikum, baada ya kufa kwenu, liyuhasibukum, kwa ajili ya liyuhasibakum, kwa ajili ya kukuhesabuni, liyuhasibukum, kwa ajili ya kukuhesabuni, ala amalikum, juu ya matendo yenu. Wayujazikum, liyuhasibakum, kwa ajili ya kukuhesabuni, ala amalikum, juu ya matendo yenu. Wayujazikum, na kukulipeni, alaiha, juu ya matendo hayo. Innal insana, hakika mwanadamu, la kathiru juhdi, ni mwingi wa kupinga, linaamillahi, kupinga neema za Allah, ma annaha dhahira, pamoja na kwamba neema hizo ziko wazi. Anampinga Mola wake kivipi? Biibadatihi maahu ghairahu, kwa kule kuabudu kwake pamoja na Allah akaabudia na wengine. Likulli ummatin ja'alna mansaka, kila umma ja'alna, tuliujalia, mansaka, sheria, ibada zao maalumu zinazohusiana na wao. Hum, ambao wao nasikuhu walitakiwa kukamatana na ibada hizo na sheria hizo, hazikuwa sawasawa. Kila umma na walipewa mansaka zao, ibada zao waabudu vipi na sheria zao. Kwa hiyo fala yunazi'unaka, wasibishane na we Muhammad. Mtu akakuletea sisi bwana tufanye sawa, nyinyi na sisi ni tofauti. Sawa. Kwa mfano katika nyumati zilizopita ilikuwa mtu akitaka kufanya ibada ya sala ni lazima apate maji atie udhu, hakuna option nyingine, ayatafute kwa hali yoyote maji. Hakuna kama sisi kwamba ukikosa maji unatumia mchanga unatayamam. Ye ayatafute, akiyakosa ndo hakuna ibada. Na kwa mfano ilikuwa wao, kama mfano mtu kaingia najisi, iwe kwenye nguo, iwe ni kwenye mwili wake, si kukosha kwa maji, ni kukata ile sehemu, kutoa. Kama ni nguo yako hapa umeingia, unatakiwa ukate, sio uchukue maji ukoshe ile sehemu. Kwa hiyo ni kila umma ulikuwa na sheria zake, mansakan hum nasikuhu, ambazo wao walitakiwa kuzifuata sheria hizo. Kwa hiyo asije mtu naziunaka akaja kubishana, wewe ndio unafanya hivi, sisi kwenye kwenu ilikuwa hivyo, kwetu haiko hivyo. Fala yunazi'unaka Basi wabisibishane fil amri, katika amri za Allah, katika mambo haya mbalimbali. Wewe unachotakiwa wadu ila rabbika, lingania watu katika kumpwekesha Mola wako. Innaka la ala huda, siwe na wasiwasi, hakika uko juu ya muongofu mustaqim, tena ulionyooka kabisa uongofu wako. Likulli ummatin, kila umma, jaalna, tuliujalia mansaka, sheria zao, hum wao, nasikuhu, ambazo walishikamana na sheria hizo. Fala yunazi'unnaka, wasikubishie wewe, wasibishane na wewe, fil amri, katika amri, katika mambo haya sheria. Wadu ila rabbika, lingania waite watu kwa Mola wako. Innaka la ala hudan, hakika wewe uko juu ya mwongofu, uko juu ya mstari sahihi, mustaqimin, iliyonyooka, yani katika dini sahihi. Likulli ahli milla, kwa kila watu wa mila, jaalna shari'atan, tuliwapa sheria yao. Fahum, wao, yaamaluna bishariatihim, walikuwa wanatekeleza kwa mujibu wa sheria zao. Fala yunazi'unaka ayuha rasul, kwa hiyo wasikubishie wewe mtume, almushrikuna, hawa makafiri, wa ahlul adyani ukhra, na watu wa dini nyingine, fi shariatika, kuhusiana na sheria yako wewe ya kwako, mbali na ya kwao. Fa anta aula bilhaqi minhum, wewe aula bilhaqi, ndiyo uliyekuwa uko na stahiki zaidi minhum, kuliko wao. Kwa nini? Liannahum ashabu batil, kwa sababu ni watu wa batili. Wadu nnasa, na waite watu, ila ikhlasi tauhidi lillah, katika kutakasa upwekeshaji wao kwa Allah. Ila tauhidi ikhlas, waite watu katika kufanya ikhlasi, kutakasa tauhidi, upwekeshaji lillahi, kwa ajili ya Allah. Innaka la ala tariqi mustaqimin, hakika wewe uko katika dini iliyokuwa ya sawa, la iwijaja fihi, ambayo haina kasoro yoyote, haina kombokombo ndani yake. Likulli ahli millatin, kwa kila watu wa mila fulani zilizopita, jaalna sharia, tuliwawekea sheria zao. Fahum, basi wao, yaamaluna bishariatihim, wakitekeleza wakifanya kwa mujibu wa sheria zao, kuzifanyia kazi. Fala yunazi'unaka, wasikubishie wewe ayuha rasulu, mtume, almushrikuna, washirikina, makafiri, kuhusiana na mila yako, wa ahli al-adyani al-ukhra, na watu wa dini nyingine wasibishane na wewe, fi shariatika, kuhusiana na sheria yako wewe. Fa anta aula bilhaqi minhum, wewe ndiye uliyekuwa uko mbele zaidi katika kustahiki kufuata sheria zao na kuwa uko katika uongofu kuliko wao. Liannahum ashabu batili, kwa sababu wao ni watu ambao wako kwenye batili. Kwa hiyo wewe ndio unapaswa kufuatwa, sio wao. Wad'u nnasa, na walinganie watu, ila ikhlasi tauhidi, katika kupwekesha ikhlasi, kutakasa tauhidi, upwekeshaji lillahi, kwa Allah. Innaka la ala tariqi mustaqimin, hakika wewe uko katika njia iliyonyooka, kwa maana ya dini iliyokuwa ya sahihi, la iwijaja fihi, ambayo haina kasoro kasoro dini hiyo. Wa in jadaluka, badala ya ubainifu wote huu, wa in jadaluka, wakiendelea kujadiliana na kubishana na wewe, fakul, waambie Allahu a'lam, Allah ndiye mwenye kujua, bima taamalun, mnayoyafanya Allah yote anayajua. Kwa hiyo iko siku inshallah tutapata hukumu. Wa in jadaluka, ikiwa bado wataendelea kubishana na wewe, fakulillahu, sema waambie Allah a'lamu, Allah anayajua, bima taamaluna, yote mnayoyafanya, kwa maana atakuja kuyalipa. Kama anayajua hayatopita bure. Wa inimtanau, wakiendelea kujizuia kukataa, illa Yujadiluka, isipokuwa bado wanataka tu kujadiliana na wewe, baada dhuhuri lhujja, baada ya kusha kudhihiri hoja, basi fafawidhi amrahum, yaegemeze mambo yao ila Allahi, kwa Allah, qailan, tena hali ya kusema, ala sabili lwaidi, katika njia ya kuwakemea kabisa, waambie hivi, Allahu a'lam bima ta'maluna, Allah anayajua mnayoyafanya, min amali, katika matendo. La yakhfa alayhi min amalikum shay, hapafichikani kwake katika matendo yenu chochote. Wasaujazikum alaiha, na atakulipeni juu ya hayo. Wa inimtanau, iwapo wataendelea kukataa, illa an yujadiluka, isipokuwa bado wakawa wanataka tu kuendelea kufanya mijadala na wewe, baada dhuhuri hujja, baada ya kudhihirisha hoja zote ziko wazi, basi wewe fafawidhu amrahum, yaegemeze mambo yao ila Allahi, kwa Allah, qailan, hali ya kuwambia, ala sabili lwaidi, waambie katika njia za kuwakemea, waambie hivi, Allahu aalam. Haya maneno ni makemeo. Sasa na mimi na wewe, una mwanao afanya utovu wa nidhamu, unamwambia sikiliza, mimi nakuona pale ulipokuwa ukifanya kitu fulani, mimi nimekuona. Si maana yake kwamba ndio unampa taarifa tu kwamba nimekuona ndio yapita hivyo hivyo. Maana yake nimekuona, maana yake tutapambana mimi na wewe. Unamwambia mimi nakuona bwana. Kwa anasema waambie kwamba Allahu a'lamu, Allah anajua, bima ta'maluna min amali, yote mnayofanya katika matendo anajua. La yakhfa alayhi, hapafichikani kwake, min a'malikum shay, katika matendo yenu chochote hakuna kinachofichika kwa Allah, na madhali yote yajulikana. Wasaujazikum alaiha, atakuja kukulipeni juu ya matendo yenu hayo, hayatapita bure. Allahu yahkumu bainakum yauma alqiyama, Allah atahukumu baina yenu siku ya Kiyama, fima, katika wale ambayo kuntum fihi takhtalifuna, ambayo mlikuwa nyinyi mkikhtalifiana duniani. Huyu asema hivi, mwingine asema vingine. Iko siku ya kuja kuhukumiwa hayo, akajulikana nani mkweli, nani aliyekuwa mwongo. Allahu yahkumu bainakum, Allah atahukumu baina yenu yauma alqiyama, siku ya Kiyama, fima, katika yale ambayo kuntum fihi takhtalifuna, ambayo mlikuwa nyinyi mkikhtalifiana nayo. Allahu yahkum baina ibadihi, Allah atahukumu kati ya waja wake, mu'minihim, wale waliokuwa waumini waliomwamini Allah, wa kafirihim, na waliomkataa Allah, wote watahukumiwa yaumul qiyama, siku ya Kiyama. Fima, watahukumiwa katika wale ambayo kanu fihi, waliokuwa ndani yake, yakhtalifuna fi dunya, wakitofautiana katika dunia, min amri dini, katika mambo ya dini. Allahu yahkum baina ibadihi, Allah atakuja kuhukumu baina ya waja wake, mu'minihim wa kafirihim, katika wale waumini wao na makafiri wao, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, fima kanu fihi, katika yale waliokuwa ndani yake, yakhtalifuna, wakitofautiana, fi dunia, duniani, min amri dini, katika mambo ya kidini, watakuja kuhukumiwa nani ataonekana aliyekuwa sahihi. Alam ta'lam anna Allaha ya'lamu ma fi samai wal ardi, alam ta'lam, kwani hujui wewe Muhammad, anna Allaha, ya kwamba Allah ya'lamu, anajua ma yote fi samai, yaliyoko juu huko, wal ardi, na yote yaliyoko ardhini, hakuna kitu cha pita bure. Inna dhalika, yote hayo ya mbinguni na ya duniani, fi kitabi, yote Allah ameyaandika. Tena si kwamba kayaandika kwa pale alipofanya tu, Allah tayari alishayajua na alishayaandika kabla hayajafanyika, yeye ashajua kutafanyika nini. Inna dhalika ala Allah yasir, na hayo kwa Allah si mazito ya kujua kila kilichopita na kila kijacho na kila kifanywacho na kila kitu. Allah kwake hilo jambo ni rahisi sana, si zito. Alam ta'lam, hivi haujui wewe, Anna Allah, ya kwamba Allah ya'lamu ma fi samai, anayajua ma yote fi samai, yanayofanywa mbinguni, wal ardhi, na ardhini. Inna dhalika fi kitabi, hakika yote yako katika lauhi mahfudhi yameandikwa, hakuna kitu kinapita bure. Ndio kama ile ya kulla shay'in ahsaynahu kitaba, yote fi kitabi. Inna dhalika, hakika jambo hilo la kujua kila kitu cha mbinguni na ardhini na uandishi wa kuandika hayo, ala Allahi, kwa Allah, yasiru, ni rahisi sana. Kwangu mie na wewe ukipewa kwamba kidogo tu yaandike haya, basi unakuwa mazito sana. Kwa Allah yeye kwake ni mepesi, wala hachukui kama akamate peni aandike. Yeye anatoa amri tu, anaiamrisha peni yenyewe ndio inaandika. Huko nyuma peni yenyewe inaamrishwa iandike, inaandika. Allah akitaka jambo, anjakula lahu kun fayakun. Kwa Allah si mazito. Alam ta'lam ayuha rasul, hivi hujajua wewe mtume, anna Allaha ya'lamu, ya kwamba Allah anayajua ma fi samai, yote yafanyayo juu huko, wa ya'lam ma fil ardi, na anayajua yafanyayo duniani. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake chochote, mimma fihima, katika hayo yaliyomo kati ya juu huko mbinguni na ardhini. Inna ilma dhalika, hakika ujuzi wa hayo, musajjalu fi lawhi lmahfudhi, yote yamerekodiwa katika lauhi mahfudhi. Inna ilma dhalika kullahu, hakika kuyajua hayo yote, ala Allahi, kwa Allah, sahalun, ni kitu chepesi sana, rahisi sana kwa Allah. Alam ta'lam ayuha rasul, hivi hujajua ewe mtume, anna Allah ya'lamu, ya kwamba Allah anayajua ma fi samai, yote yaliyoko juu yanayofanywa mbinguni, wa ya'lam ma fil ardhi, na anayajua yanayofanywa ardhini. La yakhfa alayhi shay'un, hakufichikani kwake chochote, mimma fihima, miongoni mwa vilivyomo kati ya mbinguni na ardhini. Inna ilma dhalika, hakika elimu ya kuyajua hayo, musajjalun fi lawhi mahfudhi, yamerekodiwa katika lauhi mahfudhi. Inna ilma dhalika, hakika elimu ya hayo, kullahu, kuyajua hayo yote, ala Allahi, kwa Allah, sahalun, ni jambo jepesi, sio zito. Pamoja na yote haya, wayabuduna min dunillah, wanaabudia kinyume cha Allah, ma vitu ambavyo lam yunazil bihi sultana, ambavyo Allah hajaviteremshia sultana, dalili yoyote inayoonyesha kwamba hivyo navyo vyapaswa kuabudiwa. Waabudu tu, hawana dalili. Dalili ni kwamba watu wanakalidi wazazi wao, tumekuta toka wazee wetu, wajadna alaihi abana, ndio dalili yenyewe basi. Wayabuduna min duni llahi, pamoja na ufafanuzi wote uliopita nyuma huo, bado wanaendelea kuabudia min duni llahi, kinyume cha Allah, ma vitu ambavyo lam yunazil bihi sultana, Allah hajaviteremshia dalili. Wama, na vitu ambavyo laisa lahum bihi ilmu, ambavyo wala hawana ujuzi nao, hawana elimu nayo. Wama lidhalimina min nasir, hakuna kwa madhalim hawatompata wa kuwanusuru. Tena jamani, Muislamu ingekuwa anajua vizuri neema ya kuwa Muislamu, basi ingeshukuru kweli kweli. Yani ni neema kubwa jamani, hakuna neema kubwa kuliko kuwa Muislamu, hakuna. Hata uhai si neema kuliko kuwa Muislamu. Maana kama hukuwa Muislamu bora hata usingeumbwa shehe, lakini ukaumbwa ukawa hai lakini ukawa si Muislamu, hakuna maana. Kwa hiyo kule kuwa Muislamu jamani ni neema, Allah kakupenda. Maana kuna watu ambao si Waislamu mpaka wajiuliza, mtu unajiuliza hana akili, tena hana akili hivyo, afanya mambo makubwa makubwa, lakini utashangaa vitu vidogo ashindwa kujiongeza. Jana nakumbuka nilikuwa ninaangalia katika kusoma soma kwangu kwenye mitandao, kuna klipu moja ikawa nimerushiwa, kuna wale waabudia ng'ombe wale. Shekhe, kuna kundi la ng'ombe wameliandaa, wamewapamba pamba, wakawafunga funga manini, wakawatiatia na marangi, halafu watu wamekaa, sijui wale ndio wamefanya makosa, sijui, sina uhakika.
Halafu kuna kundi la watu wamelala chini, yaani wajiadhibu wenyewe, wamelala chini, halafu huku kuna watu wanaleta ile kundi la ng'ombe, sijui ndio waungu wao, wanapita wale watu wanakanyaga, yaani wako taabani kwa kukanyagwa na ng'ombe, wajua nao wanakanyagwa na Mungu, wanajua wao. Sasa uakili shekhe, ng'ombe ambaye kama hujaenda kumpeleka machungani kula wapi, haijui anakulia wapi. Shekhe, watu kwa khushu, shekhe walala wakanyagwa na ng'ombe huku wanahimizwa watu wana, halafu sasa kushangaza, maana ndio kujiongeza, wale wanaohimiza kupita pale wana marugu, wewe ng'ombe wanachukuliwa rungu, yaani kujiongeza kweli. Utajua kwamba kweli shekhe, Allah kukujalia kuwa Muislamu, shekhe, Allah kakupa neema kubwa kwelikweli. Ng'ombe tena jana wamelala jamaa hawafurukuti, si akakera, si akamkera Mungu, hafurukuti bwana, kalala kifudi, wamelala wamepangana barabarani, ng'ombe wanapita wanakanyaga. Muislamu akubali hilo? Yaani unajua bwana, huyu ng'ombe huyu Mungu, lala hapo. Sasa sijui zile ni hukumu wanahukumiana hapo, mimi sikujua kwamba wale, maanake kuna wengine wao ndio hawajakanyaga wamesimama, sijui kama wale wanakuwa ni watu wamefanya makosa ndio walazwa pale wakanyagwe na wale waungu wao, sijui vipi maanake. Wengine unaambiwa shekhe, ng'ombe akikaa barabarani foleni ya magari itakuwa huko, hazipiti kwa sababu Mungu kaamua kukaa barabarani leo, nye itabidi msipite, mtakaa barabarani huko mpaka aondoke mwenyewe. Shehe, hii si akili kweli? Au mtu sanamu kalichonga mwenyewe, ajue limetengenezwa, mimi kwa sehemu watu waabudu. Yaani ukiangalia hizo dini hizo nyingine zote shekhe, basi unaweza ukajiuliza, lakini sasa utasema akili kweli hawana? Maana wanatengeneza katika kidunia, pengine wanafanya mambo makubwa, wanavumbua vitu vikubwa vikubwa, lakini kwenye ibada aabudia sanamu. Lakini pengine utakuwa ni mtaalamu atengeza ndege, ana akili ya kutengeza ndege, akili ya kujua ili sanamu limetengenezwa si Mungu hana. Sasa mimi na wewe akili ya kutengeza ndege hatujapewa, lakini akili ya ujinga kama wewe hiyo tunayo. Hakuna kama mmoja atakakupa ujinga kama ukakubali. Neema hiyo inapaswa tushukuru kwa hivyo. Wayabuduna min duni llahi, wanaabudia kinyume cha Allah ma vitu ambavyo lam yunazzil bihi, havijateremshiwa vitu hivyo sultana, dalili, hoja inayoonyesha kwamba nao wapaswa kuabudiwa. Wama laisa lahum bihi ilmu, na wanaabudia vitu ambavyo laisa lahum bihi, ambavyo hawana ujuzi navyo. Wama lidhalimina min nasirin, na hawatompata madhalimu wa kuwanusuru.